Cheze. Watoto wa Kigamboni,
Max, mali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekwisha tua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere.
watoto wa Kigamboni,
Tanzania oye! Makofi mengi sana. Hiyo ndiyo Tanzania inaendelea kung'ara.
anaitwa mheshimiwa mwenyekiti.
Ndege ya 13 leo
Asema nikisema nani ni mnasema Mpango.
Oktoba ya 3, 2023,
Nani? Nani? We nikisema nani ni mnasema Mpango. Nani?
Boeing 737 9 Max
Nani? Basi twende, piga makofi, piga. Sijaona, piga. Piga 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 na wanangu piga.
moja kwa moja kutoka Seattle
Piga makofi, piga.
nchini Marekani kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Dar es Salaam.
Piga kelele.
Inakwenda inapokea heshima ya maji, water salute, inakwenda kwenye maeneo ya maegesho. Baada ya hapo tutamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atuongoze kwa mapokezi na kwenda kukata utepe, kwa maana ya kuzindua rasmi ndege mbili za mafunzo kabla ya kuelekea kwenye ndege mbili. Naam, inapokea heshima ya maji. Makofi mengi kwa Tanzania. Tanzania oye! Samia oye! Dr. Mpango oye! Kassim Majaliwa oye! Watanzania oye! Air Tanzania oye! Hakika ni historia kubwa nyingine inaandikwa leo siku ya Oktoba ya 3, 2023 saa 9 kamili alasiri, siku mwanana kabisa. Boeing 737-9 Max inawasili katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam.
Anaitwa MC Moya. Basi twende, piga makofi, piga.
Yeah.
Sijaona, piga. Piga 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 mpaka chini.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa mbali kabisa unaona ndege hii imebatizwa jina, inaitwa Olduvai Gorge. Kazi iendelee, The Wings of Kilimanjaro, moja ya maeneo ya vivutio vya watalii vilivyoko Tanzania. Eneo hili ndio eneo ambalo inasemekana fuvu la binadamu wa kale lilionekana pale Olduvai Gorge.
Mjomba sasa karibu kwa ajili ya ule wimbo maalum. Mjomba karibu kwa ajili ya ule wimbo.
Che. Che, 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 che.
Ya watu vina masimango, sisi tunajivunia vyetu. Ya watu vina masimango. Asante Rais Samia kwa kutuheshimisha, asante. Ndiyo Tanzania tuliyoitamani, asante.
Naomba haya tupige makofi mengi sana kwake tafadhali. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka Watanzania wajue kwamba hiki kinachofanyika leo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima ili watu wajue. Lakini mimi ni nani nisiposema asante na kutambua kazi kubwa iliyofanywa na inayofanywa na ATCL kupitia mkurugenzi wake Bwana Mitingi Ladislaus Matindi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, kama haitoshi, wanasema rasilimali watu, ATCL imewajengea uwezo wataalamu wake wa ndani, wataalamu wa ndani, wataalamu 25 haijapata kutokea. Tunaposema tunakuwa kiuchumi, sio bla bla, sio maneno maneno kwenye mitandao unaleta vitu kama hivi. Mheshimiwa, hizi ndege mbili zinaitwa Cessna. Hizi ndege ni kwa ajili ya mafunzo na watu kujifunzia hapa hapa nchini. Hatuwezi kupeleka wataalamu wa kujifunza uendeshaji wa ndege nje ya nchi. Tunazo ndege zetu mbili, nyingine tumeshaingia mkataba, tutakuwa nazo tatu. Profesa ametuombea mbili, tutakuwa nazo tano. Hii ndiyo Tanzania ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunajivunia. Tumpe vigelegele na shangwe zake. Hamasa, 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 hamasa. Tumpokee Ladislaus Matindi huyo. Asante Bwana Matindi. Matindi, pita kwenye kapeti. Hey, asante. Asante engineer. Huyo makapteni wetu, wataalamu wetu. Hey! Asante ATCL.
Rais Samia kwa kutuheshimisha, asante.
Asante.
Ndiyo Tanzania tuliyoitamani, asante. Asante.
Asante. Asante Tanzania. Asante Dr. Philip Isdor Mpango. Asante Mheshimiwa Rais. Asante Air Tanzania. Asante Tanzania.
Asante. Asante.
Hapa mwakilishi wa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Hazina, Profesa Neema Moli, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa ATCL na wajumbe wa bodi ya ATCL, Profesa Ulingeta Mbamba, Mwenyekiti wa Baraza la Uongozi la Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, wajumbe la baraza.
737 Max 9 pamoja na uzinduzi wa ndege mbili za mafunzo za Chuo cha Usafirishaji za aina Cessna 172S. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa.
Tanzania ngara.
Air Tanzania oye! Air Tanzania oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, na uwahutubie wa Tanzania na baada ya hapo uende ukatuzindulie ndege zetu. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Tanzania ngara we. Tanzania ngara. Yeah ngara we. Yeah ngara we ngara Tanzania.
Tayari kuipokea ndege yetu mpya aina ya Boeing 737-9 Max na pia kuzindua ndege mbili za mafunzo za NIT aina ya Cessna 172S. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Tanzania oye!
Naam, makamu wa Rais wa Muungano wa Tanzania Profesa Mgandilwa, naomba usimame kwa jina Profesa Mgandilwa, hapa kuna maelezo mafupi sana. Aidha profesa ama waziri. Hapa kwanza kwa heshima na taadhima. Kuanzia hapa kutakuwa na maelezo mafupi. Naomba nimkaribishe mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji Profesa Mgandilwa, karibu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, ndege zenyewe ni hizi mbili. Sasa ukisimama hapa uone, tuliamua kwamba kwa sababu hiyo 5H ni kodi ya Tanzania. Sasa kuweka historia jina la NIT tukasema ndege hii ya kwanza iwe 5H-NIT, alafu hii ya pili ni 5H-NIK. Kwa hiyo lakini nyingi zitakapokuja NIB, na tutaendelea kuziongeza kadri serikali itakavyokuwa inanunua, na ni ndege za kisasa. Naamini vijana wa Kitanzania ndoto zao zitakwenda kutimia sasa. Asante.
Naam, haya yalikuwa maelezo mafupi ya Profesa Mgandilwa, mkuu wa Chuo chetu cha Taifa cha Usafirishaji. Na sasa makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakwenda kwa ajili ya uzinduzi wa ndege mpya ya abiria ya kisasa Boeing 737 -9 Max ambayo muda mfupi tu uliopita ili kanyaga ardhi ya Tanzania. Sasa watakaohusika katika kukata utepe ni wale wale waliokaa meza kuu. Wale wale waliokaa meza kuu ndio watahusika zoezi la kukata utepe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Waziri Profesa Mbarawa, Naibu Spika wa Bunge, Naibu Katibu Mkuu CCM, lakini Katibu Mkuu Kiongozi. Haya. Halo, naam, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ndio ataanza. Baada ya makamu wa rais atakayefuata baadaye atakuwa ni mmoja wake Mama Imani. Aya, makofi mengi, makofi mengi na vigelegele. Haya, asante makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tayari mama Mpango kwa heshima na taadhima. Baada ya hapo, katibu mkuu kiongozi Mheshimiwa